Zangu leo mmependeza, hebu jipigie makofi kwanza. Naona leo mmevunja kabati kweli, safi kabisa. Na nimeamua leo kuwatengenezea story nzuri kwa sababu mmependeza. Yaani mmependeza kama watoto wa Dar es Salaam. Wangapi washakufika Dar es Salaam? Shakufika Dar es Salaam? Leo naenda kuwapa hadithi nzuri inayosema mbuzi wa Dar es Salaam. Wote sema mbuzi wa Dar es Salaam.
Mbuzi wa Dar es Salaam.
Mbuzi wa Dar es Salaam alikuwa ni mdogo mdogo, na alikuwa na mama yake na baba yake. Na mara nyingi wakienda kula na mamake na baba yake, wanakuwa wanapita wanapita wanapita, wanasikia magari pi pi, wao wanapita tu, bwana tuache tunaenda kula. Mbuzi wa Dar es Salaam akisikia kiu anambia me me me, unajua maana yake nini? Naomba maziwa, naomba maziwa, naomba maziwa. Anaenda anakunywa maziwa. Anambia na mimi nataka kula majani, anambia me, yani nenda kale majani. Anaenda anakula majani, anakula majani, anakula majani. Siku hiyo akaenda kwenye eneo moja lilikuwa na majani ya mazuri ya kijani mazuri. Yule mbuzi wa Dar es Salaam akakaa, akaanza kala kala kala, ikafika kama kwenye saa saba saba hivi akaanza kushiba. Unajua mbuzi ukiwa mdogo na tumbo lako linakuwa dogo, kwa akashiba, akaanza kulala. Anashtuka, ambia kula bwana, kula, nimeshiba. Akamwambia tafuta kivuli ukalale. Akaenda, kulikuwa na mti mkubwa, jua lilikuwa limepiga pa, kulikuwa na kivuli kizuri. Mbuzi wa Dar es Salaam akaenda akalala, akanyosha miguu yake, akalala. Kalala, kalala, upepo unampuliza. Mamake na babake wanakula. Leo nakitunza hadi cha jioni. Unajua mbuzi akila anatunza na chakula, afu jioni anaanza kibeuka, afu anatafuna tena. Kwa sababu leo nakula kingi, jana saa 7 nilisikia njaa usiku. Anakula. Akala, nakwambia, akala, akala. Hey, wanashangaa kwa mbali, wanaona gari linakuja. Hey, unajua ilikuwa gari gani? Lori kubwa. Hey, linapita. Wakaangalia, mbuzi wa Dar es Salaam amelala. Hana hata habari ya kinachoendelea. Amelala. Dereva anataka kupiga breki, haitaki. Wakashangaa, wanasikia vumbi likazunguka juu. Kuja kuangalia, wanakuta kumbe mbuzi wa Dar es Salaam bado amelala. Baba yake amemzunguka huku na mama yake amemzunguka huku. Wanasema mwanetu hafi, kama kufa tufe wote. Dereva akaanza kuhema, sijaua wote. Afadhali, afadhali. Kumbe baba yake na mama yake walipomzunguka pale wakasema hapafi mtu. Unajua watoto, vivyo hivyo Mungu wetu wa mbinguni ametuma malaika zake. Malaika zake muda wote wanatulinda. Unapita njiani una habari gari anataka kugonga, unashangaa imepita kwa nyuma. Kumbe malaika tu amekusukuma kidogo. Piu. Gari linapita. Zaburi 34 mstari wa 7 inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Vivyo hivyo malaika wa Bwana anatulinda muda wote. Na sisi jukumu letu ni moja tu, kuomba malaika wa Bwana wawe pamoja nasi. Na unajua nini? Kila mmoja wetu amepewa malaika mlinzi, yuko pamoja naye. Na siku tukienda mbinguni tutamuona huyu malaika mlinzi. Wakapata wana muone malaika wao mlinzi, wamuone, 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 wamuone. Jehova, tazama mikono ya watoto hawa. Wanatamani kuona malaika zao walinzi. Tunatamani siku unaporudi uje wachukue tuende wote mbinguni. Tukaimbe na wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tunaomba yote kwa imani tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.